Profesa.
Unaona ukitaka biashara yako ya chako ishike vizuri, unafaa kuifungua Koinange Street. Unajua kwa nini?
Kwa nini?
Juu kuna makahaba.
Koinange makahaba.
Hiyo inafaa iwekwe kwa news.
Wallahi tena. Koinange makahaba.
Mimi naandika kitabu.
Hiyo inafaa iwekwe kwa news.
Mimi nitaandika kitabu.
Ama ufungue kampuni ya kutengeneza makaa. Kwani iko nini?
Ndio hiyo. Na watu wenye wananunua makaa huko hauweke wapi mahali?
Kwani
Hakuna mfuko. So usije usichunge usije ukamwaga.
inaeleweka.
Na mbona hiyo haiko kwa news?
Koinange inaeleweka.
Hiyo si point ya kuexplain hata kidogo.
Inaeleweka.
Na biashara huko imepanuka. Guess wanatumia nini kulipa?
Watumia nini?
Pochi.
Hiyo ni 180.
Hiyo iko kwa news.
180 degrees.
Hiyo hata inafaa iwekwe kwa redio.
Poaching.
Poaching.
Hiyo ni wizi wa kimabavu.
Hiyo inafaa iwekwe kwa news.
Huyu jamaa amesoma.
Wacha nikaandike kitabu.
Huyu jamaa amesoma. Huyu jamaa amesoma.
Hey, handsome.
Ah.
Cheki. Okay, najua wewe si handsome, but like nilikuwa nimekuma na sasa nimekupata.
Oh. Hey. Okay. What do you bring to the table?
Ati what I bring to the table? Kwani siku hizi watu ulizia maswali on the whole table.
Huh.
What do you mean?
What?
I know, right?
Okay.
Anyway, so hiyo swali ya will you be my Valentine?
Kwenda.
Nauliza.
Huyu anadhani nimekuja Nairobi kutafuta wasichana. Kama yeye ndo meza si alale chini tumwekelee chakula. Ati am the table. Kwenda huko. Ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai. Shetani.
God have mercy upon us.
Uliona jana Brian aling'olewa meno?
Si aling'olewa meno.
Unajua aling'olewa meno ngapi?
Ngapi?
Ka 9.
Ka 9.
Saini kibogoyo.
Mola wangu. Ka 9.
Hiyo ni mambo ya Mola. Nikamwambia usijali. Hiyo meno itamea in Jesus name.
Lazima ime.
Acha tumuombee mpaka mdomo yake ikue sawa.
Lakini buda, in Jesus na hiyo sio yote ni story na meno.
Hiyo ni coordination.
Hauwezi elewa. Haiwezi. What if madaktari wao wanatudunga sindano kwa mishipa juu wanajua efforts za kututreat hazita go in vain?
God have mercy upon us.
Hiyo ni hatari. Kitu ingine nimerealize, January ndio hiyo iko karibu kuisha na ulisema 2025 ni mwaka yako na bado umelala. Kumbafu. Acha nivae reflector nikafanya kazi. Wow.
Nini mzee? Nini mzee? Nini?
Imagine pilipili zinafaa kupandwa kwa weather yenye iko chili.
We? Hiyo ni deep, sijaifikiria hivyo.
Na hazinanga uzito, ni kama karatasi.
No wonder zinaitwa paper.
Ndio hiyo.
Professor man, professor. Alafu nilikuwa nimekaa hivi nikajiuliza, wa Kristo, si ndio? Wakishikana pamoja waamue watengeneze kagari waweke ndani walevi, wakuwe wakiwahubiria. Hiyo gari inaweza ikaitwaje? Mimi nilikuwa nikifikiria tu.
Siitwe Leviticus.
Fungua shule, fungua shule.
Tuandike kitabu.
Hiyo ni mambo ya Hiyo ni uchapishaji.
Uko na mahali ya kuandika? Andika hiyo.
Hiyo ni uchapishaji.
Andika hiyo.
Hiyo ni uchapishaji.
Imagine hakuna mahali penu utengenezewa poa kalamu.
Niliambiwa na Babu Owino. Hakuna.
Akili mingi zitaniua.
Haki ya Mungu zitakumaliza. Fungua mog, fungua mog.
Hii imeua.
Wewe unacheki ile time Mungu anatengeneza wadudu. Kutengeneza, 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 akanotice wengine hawana magoti. Unajua aliwaita aje?
Aje.
Maggot.
God have mercy upon us.
Nimeenda.
Alafu niambie ifai tufungue university.
Akili mingi huondoa maarifa.
Lazima hiyo itaondoa.
Hiyo inafaa iwekwe kwa news.
Andika hii.
Hiyo ni kweli.
Andika hii.
Hiyo ni kweli.
Andika hii.
Hiyo ni kweli.
Unaona watu wenye wako na mkono moja wanafaa kununua nguo za mtumba juu ni second hand.
Na sasa unajua hiyo hata hawezi shika.
Handshake.
Hawezi shika hiyo.
Mimi nimeenda.
Haizi shika, hiyo ni handshake. Haizi shika.
Mimi nimeenda.
Usiende kwanza.
Sawa.
Tafadhali.
Andika hii, andika hii.
Hiyo ni kweli.
Sijui serikali ya Kenya huyu inafanya nini kuleta Wachina kutengeneza daraja. Na huku kwetu kuna wase wamefanya bridging courses. Mimi nimeenda.
Wise man, wise man, wise man.
Engineer.
Wacha niende.
Ya mwisho.
Huu ni engineer.
Yeah, usiende.
Wacha niende. Wacha niende.
Huu ni engineer tafadhali.
Tuachie ya mwisho.
Sawa.
Tafadhali.
Sawa. Andika, andika, andika.
Hiyo ni kweli.
Unaona hii biashara ya kuuza viungo za mwili inanikasirisha sana. Unaweza pata jamaa ameuza mdomo na asemi.
Hiyo ni kwa kiunganishi.
Hiyo inafaa iwekwe kwa news.
Kiunganishi.
Vini, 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 Vini.
Nini hiyo?
Mimi nimependa wisdom yako.
Pia mimi.
Unatusaidia. Here are your flowers.
Ah.
Here are your flowers.
Professor.
Acha nikaandike kitabu.
Professor. Hiyo akili haiwezi kuwa ya light skin. Haiwezi kuwa, hata ikitaka haiwezi kuwa. Mimi nakwambia.
Mbona wanasemaga education is the key na mwizi mwenye anafungua nyumba yako hajasoma?
Hiyo ni deep.
Lakini kine
Akili mtu wangu. Lazima ujiulize maswali zingine ndio ukue randa.
We, hiyo ni deep.
Tunaelewana mpaka hapo? Andika hiyo. Andika hiyo, itakusaidia ukitengeneza mtihani wa chekechea. Iandike.
Hiyo ni further studies. Nini professor?
Andika hii, andika hii.
Hiyo ni kweli.
Wanasiasa wengine atatengeneza barabara kubwa, lakini akienda kuilaunch anaenda na ndege.
Hiyo ni corruption.
Hiyo ni corruption.
Na ndege. Hiyo ni corruption.
Hebu andika, andika hii ingine, andika hii ingine.
Hiyo ni kweli.
Politicians bring change.
Politicians bring change.
Unajua aje? Wanatumiaga pesa yote, wanatuletea change.
Wanatumia yote, Kwisha sisi. Kwisha sisi.
Twende tukaandike kitabu.
Sijaifikiria hivyo.
Hata mimi.
Ndio kwa maana hatuna pesa.
Nigojeni.
Nilikuwa nasema yes. Unaona mtoto akizaliwa akiwa mdogo anafaa kutoka mbio, apige somersault, aguze chini.
Somersault Chini.
Unajua kwa nini? Juu ni mtoto mchanga.
Mtoto mchanga, land grabbing.
Hiyo inafaa iwe kwa news.
Kitu ingine nilikuwa nasema, unaona pesa za kutibu viungo za mwili kama magoti inafaa iwekwe kwa joint account.
Kabisa, land grabbing. Banking.
Mimi naandika kitabu.
Hiyo inafaa iwekwe kwa news.
Tufungue bank.
Hiyo inafaa iwekwe kwa news.
Nitafungua kitabu.
Tufungue World Bank.
Twende tukaandike kitabu.
Ama hata iwekwe kwa redio.
Ndio hii, ndio hii, ndio hii, ndio hii, ndio hii.
Tupatie.
Unaona wasanii kama Bahati na Bien wenye wako na sauti nyororo? Unajua ni kwa nini hawezi ingia kwa jeshi?
Ah ah.
Kwa nini? Juu huko kuna army base. Na hawana.
Hawana army base.
Wallahi, usituache mkoro.
Hiyo inafaa iwekwe kwa news.
Usituache, usituache.
Ndio hiyo.
Tupatie ingine.
Pure wisdom.
Ndio hiyo. Andika hii, andika, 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 andika.
Andika hiyo bwana, kwa chap chap.
Mseni wise. Kabisa.
Mbona mboga zote ni za green na hakuna karasi zingine cabbage?
Cabbage. Fungua hoteli.
Mokoro, usituache.
Hiyo inafaa iwekwe kwa news.
Fungua hoteli.
Mimi nimeenda.
Usituache, usituache. Usituache baba, usituache.
Moja ya mwisho, moja ya mwisho.
Ya mwisho.
Tafadhali.
Sawa.
Moja ya mwisho.
Please, share your wisdom.
Ya mwisho. Dem ana complain ameachwa na mapenzi na jina yake ni Lavender.
Aje sasa.
Love ender.
Enda, naenda kuoa. Naenda kuoa.
Hey!
Hiyo inafaa iwekwe kwa
Mokoro, ya mwisho basi.
Ya
Ya mwisho.
news.
mwisho sasa.
Mi wacha niende.
Ya mwisho.
Ya mwisho kabisa.
Ya mwisho baba.
Sawa, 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 sawa.
Ya mwisho. Ya mwisho.
Sawa.
Ya mwisho kabisa.
Ya mwisho.
Ya mwisho basi.
The last one.
Nyinyi wote mko kwa mkutano na mmekaa chini.
Yes.
Mbona mwenyekiti ni mmoja?
We, lipe, toeni pesa. Toeni pesa bwana.
Hiyo inafaa iwekwe kwa news.
Mtoe pesa yenye mnatoa tulipe huyu jamaa bwana. Hey, we Mokoro.
Tufanye mkutano.
Mbona huwa tunajenga nyumba na Mungu aliumba dunia ikiwa nje?
By the way,
Na si nyumba ni ile ya kuishi tukiishi ndani wanyama wakikuja tunajifungia ndani.
hiyo ni outsider.
Na kama dunia ni nyumba kubwa na hizi tunajenga ni rooms.
Hiyo sio akili ya bed sita. Wewe ni profesa.
Lazima ujiulize maswali zingine.
Huyu msee amesoma.
Andika hiyo, itakusaidia dunia ikiisha.
Hiyo ni kweli.
Iandike, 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 iandike.
Hiyo ni kweli.
Andika, make sure unaandika.
Hiyo ni kweli.
Andika hii. Andika, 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 andika.
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli.
Kwa Biblia kila mtu alikuwa na jina moja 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 kutoka mwanzo mpaka mwisho.
Moja moja. Hiyo ni kweli.
Mbona saa hii huwa tunapewa majina mbili mbili ama tatu?
By the way, by the Adam Eve.
Kierere ni ya nini? Mi naona nikiandika kitabu
Ama ufungue kanisa.
na niulize, kwa Biblia si wife wa Lot aligeuka akakuwa mawe ya chumvi?
Hiyo ni kweli.
Nani aligeuka kuconfirm?
Wa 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 wa.
Fungua shule ya theology. Wewe umetosha profesa. Fungua hiyo kitu, fungua hiyo kitu.
Acha niulize kitu ya mwisho.
Uliza.
What if ndoto ni kufikiria ukiwa umelala? Mimi nimeenda.
Nimesikia hiyo, hiyo inafaa iwekwe kwa news.
Oversleeping.
Wa
Inafaa iwekwe kwa news.
akili mingi huondoa maarifa.
Profesa. Umse amesoma.
Acha nikafiche hii akili wasiniroge.
Achana nayo. Huwezi elewa.
Wasanii wa Kenya wananishtua sana.
Mbona?
Unaingia YouTube unapata Nadia Mukami wametoa wimbo na Bahati. Alafu wameiandika Nadia featuring Bahati.
Hiyo ni wizi.
Mbona anamficha kama wako kwa wimbo moja?
Hiyo ni wizi. Hiyo ni wizi.
Si hivyo buda,
Mbona anamficha na tutamuona kwa video?
kuficha si mkiimba ni wewe na yeye partner.
Ah, hapana.
Haiwezi kuwa.
Kama ni kuficha ufiche kitu ikuwe siri.
Hiyo ni kweli.
Hakuna haja useme featuring na unatuonyesha.
Hiyo ni kweli.
Tunaelewana mpaka hapo?
Hiyo ni kweli. Watu si wajinga.
Andika hiyo itakusaidia wimbo ikipata views.
Hiyo ni kweli.
Iandike mahali hapa.
Hiyo ni view sasa.
Hey, lakini pia shetani anaweza kuwa alikuwaga na watch. Juu hata jina yake iko na saa.
Aje.
Satan.
Sata. Andika, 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 andika hapo.
Juu mtu akichomeka huko hell sana, huwa anakwambia Satan.
Coordination.
Sat.
Unageuzwa unachomeka hiyo side nyingine.
Hiyo ni mambo ya planet.
Akili mu.
Mimi kitu
Professor,
Ndio maana
ingine.
professor.
shetani huwa ana planet.
And
Anaipanga kutoka mwanzo mpaka mwisho.
solar system. Solar system. Hiyo point ni moto.
Unanielewa mpaka hapo?
So.
Kali sana. Lazima ufikirie vizuri.
Lazima
Nishikie tu vitu kidogo nataka. Unajua mimi ndo naendesha gari leo.
hizi ndio unasema ni kidogo.
Mbona umeweka hizi hapa si tunaweza kaa hapa?
Unataka gari drive ama itembee? Viatu ni za nini kwa steering?
Si hatuwezi nisumbua, hii space ni kubwa sana.
Sasa na ina ni ya nini?
Unajua tunaambiangwa mtu akikataa kuona kitu unamuonyesha.
Unamwa
Hizi ni sign. Unajua ulikataa kunipatia mboga.
Eh. Kwani wasichana siku hizi
Wapi? Hapana. Hiyo unajua mimi ni mtu napendanga kuandika ideas zangu. Kwapi kalamu? Situpe kalamu yangu. Hizi vitu zote
ideas na ulishindwa kusoma. Ungekuwa unaandika venye unataka kuandika saa hii.
Hii nayo unajua hii ni nini? Sijui kama Mercedes inaweza zimika speaker. Sasa mimi nimebeba backup.
Ah, Mercedes haiwezi zimika hii speaker, turudishe kwa nyumba.
Nimebeba backup. Nimebeba backup.
Turudishe kwa nyumba.
Hii ni ya kujispray spray hapa, usiweke mbali.
No,
Hii ni juice, ni maji. Usikuwe dehydrated.
na baby wipes sasa ni za nini?
Hutu tuko na kazi yake, nitakuonyesha. Alafu hii ni sweta yako, kukikuwa na baridi utavalia hiyo.
Ah, ah.
Hii ekelea hapa, hata hii ni yangu, nitavalia baadaye.
Eh, shwari, gari imejaa vitu na kuna watu tunabebea nyuma.
Hawana gari?
Hawana gari, tulifaa tuwabebe na hii gari bado.
Ah, si leo, si leo baby.
Hey, hey.
Sasa
Eh.
ngoja nifunge mshipi tuende. Unaniamini, si ndio bebe?
Wa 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 wa.
Bebe, si unaniamini?
Eh, acha tufanye hivi.
Unaniamini?
Acha tufanye hivi.
Bebe, unaniamini?
Tufanye hivi. Acha tu nitatembea, tupatane mbele.
Unaniamini?
Tupatane mbele.
Jesus, God have mercy upon us.
Jesus. Sasa nikwambie mwezi inakuwaga one month.
Hiyo ni kweli.
Na huwa tunaiona juu kama usiku kulikuwa na mwezi.
Hiyo ni kweli.
Na kama jua ni mwaka.
Hujaifikiria hivyo? Sasa kama sasa tungekuwa tunasema hiyo mwaka leo inachoma.
Genius.
Alafu upate wiki ni nyota.
Wallahi.
Mambo ya sukuma wiki.
Nikikwambia mastaa mwezi amini.
Wewe ni star.
Unanielewa mpaka hapo?
Hiyo ni kweli.
Tunakupata. Alafu mtu akisherehekea birthday anasema
Niko na jua 15.
Ndio nimefika jua ya 40.
Ya 40.
Wewe sasa ni mtu wako na 40.
Wewe ni mwizi. Wewe ni mwizi.
Mimi wacha nikaandike kitabu.
Hiyo ni kweli.
Wacha nikaandike kitabu.
Kuja na njugu.
Sawa.
Wallahi. Hizo ni zile vitu kwanza, hata wewe kwanza unahitaji kufikiria vizuri kabla uandike.
Hata siwezi fikiria. Hiyo ni ya kuandika straight.
Lakini ushaandika basi.
Hiyo ni yako. Hiyo nishaandika zote.
Sio pande hii.
Ni hii.
Ah, unajua ni hapa tu kuna baridi. Kwa moyo wangu kuna joto. Ukiingia it's very warm. Unajua one of my main love languages si Kimeru, ni kufikiria sana. Like napenda kufikiria sana. Sasa nilikuwa nafikiria kuku zingekuwa zinasikiza ngoma, kuku zenye ziko na bahati zingekuwa zinasikiza bukuku.
Akiwesi ni mfani. Yaani umeamua tu kunikatia leo hadi niingie box, ndio?
Hata si kukukatia pekee, nimekuchinjia.
Chicken. But kuna place tunaweza kulia ndani 'cause
Oh, ulikuwa unataka tukulie ndani ndo ikuwe chicken in?
Ah.
But ni kama tutaikulia hapa juu hatuna otherwise sahi.
Okay.
Sasa unaweza uma. Ona.
Oh. He's so sweet.
Thank you.
Ah, na kwani inafanana na ile?
Oh, vitu hufanana. But ni noma. Ala, we. Ah, ini yako.
Ah, kai ni maji yangu ya gym.
Sawa. Kidogo. Wewe, ngoja, kujeni, kujeni.
Ni nini wewe?
Kujeni.
Si tuende tuko na form.
Ni nini?
Ah, bro, hujasikia kuna tanki ya mafuta imeanguka pale kwa junction.
Ah.
Tunaenda kuwa mafutani.
Hata ndugu yangu nilinyang'anywa na mwenyewe juu ya kukosa mafuta. Twendeni.
Mafuta itabebwa na mvua bwana.
Ngoja, ngoja.
Sasa kwani hujaisikia bro? Maji na mafuta haiwezi kashikana. Mimi naona tungoje pale downstream, si ndio? Sasa unajua saa maji inakuja ikiwa chini, mafuta iko juu. Tunachota mafuta tunaacha maji na flow.
We ngoja. Kwani hamjasikia EPRA?
Bro.
EPRA ni nini sasa?
Hamjasikia EPRA?
Kuna
Z Energy and Petroleum Regulatory Authority.
Haya.
Kwani nyinyi hamjasikia?
Haya.
Sasa hata tunainsistia kila mtu akae safe. Sasa hii hata tanka ikianguka mahali hamfai kukaribia.
Hamfai.
Imagine kuungua juu unataka kukua mafutani.
Si fiti.
Unajua moto inaweza toka anywhere. Na moto ikishika mafuta hapo kutalipuka.
Hiyo ni kweli.
Na mtachomeka mkiwa wengi. Unaona? Umeona on news mara ngapi watu wanachomeka kila mahali? Kwani pia nyinyi mnataka kuchomeka?
Hapana, siwezi taka.
Eh.
But hii ni form.
Ah, ngoja, hata ukienda kuchotea mbali, unaona in fact tanka ikianguka tunafaa to keep distance.
Distance.
Eh, kaa safe mtaani. Hata kuinhale ni shida. Haufai kuinhale hiyo fume.
Ona, ambia John
Juu inaweza cause internal burns. So hata hakuna haja ya kuinhale, hakuna haja ya kukaribia. Tukaeni mbali.
Halo Jonte, hata msikuje, hiyo form si safe, tumeacha nayo, tutachomeka tu bure. Sawa, hata sisi tumerudi.
Twendeni.
Eh.
Kama mmetuharibia date, sasa turudi kwa date yetu. Basi tukaoge.
OMG. Ndo nilikuwa nakwambia tuende tukulie indoor. Sasa ona.
Ah. Okay, sawa tufanye hivi.
Owe me another date.
Sawa, twende tu. Umbwa. Umbwa wewe.
From
Praise the Lord. Amen. Before we continue, Austin Muigai, please confirm if she is your wife.
Before we continue, if there's anyone who is against this union, speak right now or forever stay silent.
I have something to say. Si kwa ubaya, si hiyo. Nilikuwa nasema Binance Megadrop is a platform that gives you early access to crypto projects. And actually, Binance is introducing the third project on the Binance Megadrop na inaitwa Solv Protocol. Nani hapa hajasikia Solv Protocol? Kila mtu anaijua.
Ni nani ajui kuhusu Solv Protocol surely? Solv Protocol ni rahisi sana na kuparticipate una login tu kwa Binance app, then una search pale Megadrop. Hapo utapata listed web project. Hizo sasa ndio unafaa ucomplete, then you will earn points na rewards.
Ah, ndio hiyo.
Yes. Na Vini najua hata hii hautawaambia.
Waambie.
The more BNBs you lock and the longer the subscription period, the better the reward.
Ah. Tuendelee na wedding.
Vini, waambie kuhusu kudeposit.
Oh.
To deposit, go to Web3 on wallet section, then click on receive. You can choose your chain. For this one, choose BNB. And then after you choose that one, you continue, and then you confirm your wallet. And then after that, you enter the amount of BNBs you want to subscribe or to lock, and then you withdraw.
Ah, mimi naona tukule kwanza, alafu ueleze kutuambia hizo story ya Binance.
Boss, harusi ni yako ama ni yangu? Eh? Si wache aongea tueleze mambo ya Binance tuelewe kila mtu. What is wrong with you? See, it's my day. Endelea tafadhali please.
To deposit BTCB to mint Solv BTC, you go back to Megadrop and then you click Start Now. Here you see the BNBs plus the subscription periods. Click on Complete Web3 Quest and then Start Now. It will redirect you to the Solv BTC. Here you click your wallet and then you connect your wallet. Then you enter the amount of BTCB you want to deposit and then you approve and then you confirm. And once it's confirmed, you go back to the quest and verify, and your task is complete. If you want to withdraw, you go to Solve and then my portfolio, and then you can withdraw from there. Remember, the subscription period for this Solv protocol is from 7th of January to 16th of January 2025. So make sure umechangamka.
And guys, hivyo ndo mtu ana participate. So what you do, make sure you sign up to Binance using the link on my bio. Alafu mtapata more news about Binance na project. Siko sawa?
Iko sawa.
Eh.
Hata umefanya vizuri by the way kusema kuhusu Binance. I hope umesikiza wewe. Hakuna vile nitakuwa nimelipia ruracio na harusi.
Eh.
Hiyo kulia yote.
Kumbe ana kitu.
Sign up using the link on my bio.
Unaweza.
Sasa venye nilikuwa nakwambia, Afrika iko huku chini.
Down huko.
Huko North Africa, Asians ndio wamekorea.
Oh, eh.
Unaelewa?
Eh, Ah, majamaa.
Eh, mambo rahisi. Eh.
Eh, wewe ni mwatafuta.
Hai.
Tulikuwa tu hapa sisi. So mi niko na dai favor. Eh, manze leo tuko na anniversary.
Oh.
Ni leo? Eh, ni leo.
Eh, mwaka mzima imeisha?
Eh, ni one year anniversary.
Eh, na mmekazana.
Jaribu.
Mmepambana.
Sasa nilikuwa nataka mnichakie ka kitu. At least mama pia afurahie.
Eh, iko sawa.
Eh, si tu
Sawa, acha tukuwekee basi. Sawa, wewe niwekee, alafu mimi nimwekee.
Oh, so wewe mwekee.
Niwekee nimwekee. Acha mimi nimwekee alafu wewe uniwekee.
Ah, ina shida, si ndio siko sawa.
Haya.
Wewe mwekee tu.
Namba ni ile ile.
Eh, ni hiyo tu.
Ah, sawa. Ndio hiyo.
Oh, ah, imeingia. Imeingia.
Eh, nimemwekea 4500. Siko sawa?
45, so nikuwekee?
Eh, so utaniwekea 3500 ndio ikuwe mabaki dhao mbili dhao mbili. Eh, ndio yeye sasa aniwekee dhao nne.
Connecting, connecting. Ah, you are deceiving.
Iko sawa hivyo, utaniwekea 3500.
So nikuwekee 35.
Eh, iko sawa? Ishie ikiwa dhao nne.
Sawa, shukrani.
Haya.
Safi safi.
Ah, kimoja si ndio?
Kimoja.
Eh, mjibambe si ndio? Mama afurahi. Ah? Unajua mimi nasemanga kwanza, unaona ukiwa kwa relationship ni vizuri hizo anniversary zinasaidianga ku strengthen relationship. Unanipata?
Lakini niulize. Wewe ulikula nyama mara ya mwisho lini?
Eh, na nimekawia.
Mimi nimekawia. Huyu mzee ameona kukula pesa yetu.
Wewe uko na dem?
Ah, dem sina.
Mimi niko na dem.
Hata wewe dem una.
Huyu msichana anatutumia.
By the way, anatutumia. Anatumia
Juu hiyo pesa anaenda kukula.
Happy anniversary to us.
Thank you so much.
You mean so much to me.
Oh, I never expected the surprise.
Yeah, I did all this for you.
Thank you. I love you so much, baby.
I love you more.
Oh.
Eh? Eh. Pesa yetu ndo unakula hivi?
Bro, pesa yetu mamufurahisha nayo dem.
Si tulikuwa tumemalizana.
Tunamalizana nini? Unajua mbona sisi tuko na do?
Eh?
Nijua tuna dem.
Eh, so uchague moja.
Beba, wao ni kina nani?
Sisi ni masponsor wa event. Sisi ni masponyo.
Eh? Na mbona hapo hujaandika sponsored by?
Ya.
Sasa mlinichagia tu.
Huwezi credit masponsor?
Ah ah.
Tunakuchangia nini? Happy anniversary. Unafaa kuandika sponsored by.
Mbili mbili and by 10.
Si ndio?
Unajua nyinyi mlikuwa mmenishikilia.
Tunakushikilia sisi pila. Unaona huyu wazimu.
Ah.
Aite.
Eh.
Jipange.
Tuko wangapi?
Wanne.
Haya, sawa. Ah! Lakini si ni wawili wamelipia?
Ni wawili.
Mimi na wewe.
Twende.
Twende.
Tumeshangaa sana. Haki ya Mungu ni mambo gani?
Happy anniversary, eh? Amtafute pesa.
Kitu ingine yenye najua walitudanganya ni kutuambia time waits for no man.
Ati.
Eh, nikuulize saa hii ni saa ngapi? Si ni saa 8?
Saa hii ni saa 8. Saa hii ni saa 8 lakini juu ni wewe, wacha tukufanyie saa 7:30.
Saa hii ni saa 7:30.
Hiyo ni politics.
Haya.
Hiyo ni siasa.
5 jioni. Si inatungoja.
Inatungoja.
Walai.
Inatungoja.
Kwani inaweza change?
Hiyo ina make sense.
Ikuwe time nyingine.
Sasa hizo ndio vitu za kuandika.
Eh.
Kitu kama hiyo unaandika. Hiyo ni pure Solomon. Pure wisdom.
Hiyo ni
Andika hiyo, andika. Make sure unaiandika ndio itakusaidia.
Wacha pia mimi sasa hii ni kitu imenisumbua forever. Mwenye alitengeneza saa ya kwanza. Alitengeneza vizuri, alafu ikaanza kusonga. Saa ngapi?
Si unaona alikuwa na waste time yetu. Ilikutuwastia time hiyo.
Ilikuwa saa ngapi?
Alijua aje?
Ndio kabla itengenezwe. Hiyo saa yote ilikuwa saa ngapi?
Na alijua aje ni saa ngapi?
Na alijua aje ni saa ngapi?
Eh? Alafu watuambie siku ni 24 hours, walijua aje?
Na unaweza pata ndio sababu sasa kama saa hii si tuko 2025, Ethiopia wako 2017.
Juu wanatumia saa tofauti.
Tofauti.
Saa yao sasa unaweza pata ilichukua muda zaidi kutengeneza.
Kutengeneza. Wow.
Na mbona Na mbona timekeeper wa shule akaangi na hiyo saa hadi nyumbani na anaitwa keeper?
Amesoma.
Mbona aendangi na nyumbani?
Wa.
Umse ni timekeeper. Umse ni timekeeper.
Unaona hapo kuna
Noma.
Unaitwa timekeeper, unapigia wengine kengele. Lakini ukitoka shule unaacha kukeep time shule.
Mbona mtu aniite mwenda wazimu? Mbona mtu aniite mwenda wazimu shwari?
Kwani wewe si mwenda wazimu?
Mkiniangalia hivi nakaa mwenda wazimu.
Eh?
Nakaa mwenda wazimu.
Unajua hakuna mwenda wazimu anasemanga yeye si mwenda wazimu.
Lakini mbona mtu aniite mwenda wazimu?
Aya, fanya aje basi. Tuambie kitu moja saa hii tuamini you are not mad.
Nishikie hapa.
Kitu moja tuamini wewe si mwenda wazimu.
Acha niwaambie. Binance wana launch their 66 project on the Binance Launch Pool na inaitwa Guns. Tunaelewana mpaka hapo? Na kuparticipate ni rahisi sana. Unajua unafanya nini? Ah, waambie.
Una download the Binance app.
Ndio hiyo.
Step number 2, una complete the KYC verification.
Ndio hiyo.
Step number 3,
Una log into Binance and then unaenda kwa launch pool.
Direct.
Ukishaenda kwa launch pool, Una stake your assets.
Una stake.
Unazitumia hapo, unaweza stake BNB, FDUSD ama USDC. Ukisha stake, then unaweza earn tokens. Na acha nikwambie ni kwa nini unafaa kuparticipate.
Tuambie.
High reward potential. Andika hiyo. High reward potential. Number 2, you get to earn the tokens before ilaunchiwe.
Andika.
Huwezi kuwa mwenda wazimu.
Andika hiyo. Andika.
Huwezi kuwa mwenda wazimu.
Andika ndio hiyo. Na acha niwaambie, staking for this token iko from 28th to 30th of March 2025.
Sinaona anaandika.
Guess what?
What?
On 31st ni listing ya token, Alafu trading ina kick off.
Alafu?
Tuko pamoja mpaka hapo?
Tuko sasa hizi vitu unasema wewe sio mwenda. Wale watu ulikuwa unaongelesha
Wenye hawaelewi ndio wenda wazimu.
Kuna watu sasa wameelewa. Hebu waongeleshe.
Na sasa ni mimi nataka tu kuuliza kaswali. Na nisipo download hii app, Bado utapata zile reward zile za matokens hivi vitu kama hizo.
Sasa huyu ndo mwenda wazimu.
Wewe ni mwenda wazimu.
Wewe ndo mwenda wazimu.
Huyu alikuwa mwenda wazimu. Huyu alikuwa mwenda wazimu huyu.
No, tupeleke.
Mimi siwezi kuwa, mimi siwezi kuwa.
Acha nikwambie.
Mimi siwezi kuwa.
Download using the link on my bio.
Mimi siwezi kuwa.
Sasa madam, ndo nilikuwa nakwambia nataka nianze kuenda gym ndo nipate kifua kikuu, upate mahali pa kulalia.
Okay.
Na wacha hivyo, nataka kwanza ni broaden shoulders kabisa na hizi ndo ukuwe na shoulder to lean on.
Here is your bill, sir.
Sawa, nitailipa tu saa hii. Haya haya.
Jesus! Jesus. Jesus.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Nataka muniombee. I'm going through a lot of problems.
Kidogo tu narudi. Acha ni confirm kitu alafu nirudi. Halo, halo bro. Sasa niko na shida moja. Nilikuwa date na nimeshindwa kulipa. Nilikuwa na pesa, sijui hiyo pesa imeenda wapi.
Unaenda date bila pesa?
Ah, nilikuwa nayo. Niti sijui kwenye ilipotea. Niokolee tu nitumie pesa kidogo nilipe, alafu tutamalizana baadaye.
Na wewe hizi viswahili zako sawa, acha nikutumie.
Ah, sawa. Utanitumia sahi sahi?
Hata nataka niende airport nipe pilot pesa ndio muweze ku nini, mtapatana naye hapo JKIA.
Sasa ukituma pilot nitapata hiyo pesa aje? Hata nitajua aje ni ndege gani?
We, na joke, natumia Nala.
Oh, Nala.
Nakutumia pesa na Nala.
Aya.
Na hujasikia Nala?
Sijasikia.
Ai, Nala la venye iko fiti, yani hata hakuna hidden charges. Unaona hizi zingine venye zinakuwa na hidden charges, unasikia oh, sijui ukituma pesa fulani ikipita sijui nini.
Oh yeah.
Hii haina hidden charges.
Ah.
Inanibamba sana. Ah, acha nikutumie. Hata angalia, sitaki kuweka simu chini.
Ah, sawa sawa. Ah. Nimemaliza. Wacha sasa nilipe hiyo bill tuende.
Don't worry, nishalipa.
Ushalipa?
Yeah.
Unajua mara ya mwisho mwanamke alinilipia bill kulinyesha?
Ah, leo nayo kutanyesha. Well, it turns out that Nala wako na amazing December giveaways. Ukituma do from abroad utume huku home, unashinda gifts.
Wacha.
Wow. Uncle yangu amekuwa akiendeleza this project, anajenga, so amekuwa akinitumia do. Yeah, ndo ashinde the prizes. And guess what? Juzi ameshinda air fryer.
Wacha.
Imagine. Nilisikia anaita Nala Klaus.
Nala Klaus.
Yeah, Nala Klaus.
Hiyo si ni noma basi.
Sana. Mambo yote.
Nilikuwa nataka sana kulipa hii bill. Unajua mi hupenda kulipa sana ndo you know I'm the man. But now that umeshalipa, Mungu akubariki. Sina mengi ya kusema. Thank you very important. Tunaweza enda?
Sawa.
To all the creatives like artists, content creators, and music producers, Modifier Music Africa has got the best of the best audio production services. For the artist, get to record your audio from as low as 4,000 shillings, and that includes beat making, recording, mixing, and mastering. To the creatives, get to record your voiceovers from as low as 1,000 shillings, and to the music producers, get to hire our space to record your clients and use professional equipment to give them the best of the best quality in audio production. Get to contact us through our number of 0768 421 444, and we are located in Ongata Rongai, Nairobi. Karibu wote.